Pangwa na kuweka ubia na watu na uanzaji wa awali wa utekelezaji wa mradi huu. Je, nini kimefanikiwa mpaka wakati huu tangu mlipoanza mwaka jana? Zana, nataka kusema kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio tu kwa kuwa wenyeji wetu, lakini kwa namna ambavyo wameweza kuhakikisha umeme unawafikia watu wengi. Kwa sehemu ndani ya muda mfupi wameweza kufanya kazi kubwa sana katika eneo hili, na hivyo wameweza kuweka kiwango cha juu cha watu wengine pia kuweza kukifikia. Kwa hiyo pongezi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo nadhani la mkutano huu ni kuleta pamoja kazi ambayo tumeweza kuifanya miezi kadhaa iliyopita, ambako nchi 12 zimeweza kutengeneza makubaliano ya kinishati, ambako sasa tunaangalia namna gani kwanza tunaweza tukaelewa nini inahitajika ili kuhakikisha kwamba watu milioni 300 au watu milioni 600 ndio tunaotaka kuwafikia. Lakini kwa nini tusianze na namba ndogo? Ni goli linaweza kufanikiwa, lakini linahitaji kazi kubwa. Huko nyuma changamoto kubwa imekuwa kukosekana kwa mikono yote kuja pamoja ili kufanya jukumu hili. Na hapa hasa ni kwa sababu sera zinahitajika ili kuweza kufanya hili jambo liwe wazi na dhahiri, ili kwa mabenki ya biashara na sekta binafsi waweze kuweka fedha zao na waweze kupata matokeo yanayotabirika. Na tunapokuwa na muundo unaotabirika, basi tutakuwa tuna maamuzi sahihi ambako mtu atasema kama hakutakuwa na utabirikaji huo, watu wanaweza wakachukua fedha zao na kuweka kwingine. Kwa hiyo mpango huu tulionao unataka kuleta kutabirika katika upatikanaji wa ardhi, katika upatikanaji wa fedha na vitu vyote vinavyohitajika ili uwekezaji uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio tunachokiita compact au makubaliano. Sehemu ya pili ni namna gani tunaweza kuelewa nini kinahitajika, sio tu kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini pia kuunganisha. Kwa mfano tunaweza tukachukua taasisi na asasi ili ziweze kutusaidia kujua nyumba zote zilizopo na kaya zote, na ili tuweze kujua je, ni rahisi kuweza kuunganisha katika gridi ya taifa au katika baadhi ya mazingira ni nafuu zaidi na haraka zaidi kuwaunganisha watu katika gridi ndogo ndogo na kwa kutumia pia miundo mingine kama vile nishati ya jua. Hiyo ni sehemu ya pili ya kazi kwenye kutengeneza miundombinu unganishi. Sehemu ya tatu ni tunapata wapi fedha, kwa sababu katika kugharamia miradi hii kwa niaba ya Benki ya Dunia na serikali na sekta binafsi, tumeleta pia IMF waje hapa ili waweze kusaidia serikali kutengeneza mfumo wa kifedha ambao utafanya sasa utoaji wa hizi huduma huo una faida na tija zaidi. Kwa hiyo kuna wabia hapa ambao wamejizatiti kweli kweli kuleta utabirikaji wa sera, kuhakikisha kuna miundo mbinu ambayo inaeleweka, lakini pia ufadhili wenye mashiko kwa ajili ya kufanikisha mradi huu. Sehemu ya mwisho ni kuangalia sasa masoko ya nishati ya kikanda. Nadhani Tanzania wamezungumzia kwamba wanaubia na nchi nne ambako wanataka kuleta nchi ya tano sasa. Hiki ni kitu ambacho tunakitaka bara zima la Afrika na ndicho kitu ambacho tunakifanya. Haja, asante kwa kusema haya. Sasa nataka nikulete Rajiv hapa ili uweze kusema zaidi kile ambacho kimetoka kusemwa na Ajay. Hii sio mara ya kwanza tumeona mkutano mkubwa kama huu ambako tunakuwa na malengo makubwa sana. Huko nyuma mengi yameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya sera ngumu na sheria, sekta binafsi ikiwa na hofu kuingia humo. Je, kinacholeta tofauti ni nini katika ajenda 300? Asante kwa uongozi wako na maneno yako ya ufunguzi. Na nadhani naonyesha heshima kubwa sana kwa uongozi wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na yote aliyofanyika katika kutuleta sisi hapa. Na uko sahihi kwamba lazima ulimwengu ujiulize, mkutano huu hapa Tanzania kweli una umuhimu? Je, utaweza kuleta matokeo na kitu ambacho kitaonekana kina matokeo kwa watu wengi? Kwa kweli katika wakati ambako siasa za ulimwengu huu zimeenda katika ule muundo wa kizalendo zaidi na kujiangalia wenyewe, mimi nina uhakika mkubwa sana kwenye kulijibu hilo swali, ndio kwamba tutafanikiwa. Kuna sababu kubwa tatu. Ya kwanza ni kwamba sisi sote tunafahamu, kila mtu hapa anafahamu, ili tuweze kuwa na fursa yote ya kufanikiwa, jitihada hizi lazima ziongozwe kutoka Afrika.
katika kila hatua, na kwamba kwa kuwa zaidi ya dozen za viongozi wa nchi za Afrika wanakuja hapa katika mkutano huu na watatia sahihi makubaliano ambayo yanaonyesha mabadiliko ya kisera na kimiundombinu ambayo wanasema watayaweka katika nchi zao. Nadhani yameandaa kiunzi kwa ajili ya sekta binafsi kuona juu ya usahihi na utabirikaji wa sera, na nadhani hii ni mafanikio ya awali ya mwanzo na makubwa sana. Nadhani hata baada ya hapa tunaweza kuamua kwenda nyumbani. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili nadhani ilitokea mwezi wa 5, kwamba Ajay na Kim wamekuja hapa, manake walizileta taasisi hizi kubwa mbili za kufadhili duniani, na wameonyesha kwamba kipaumbele chao kikubwa hapa Afrika ni kuwekeza katika nishati. Wameweka dola bilioni 3 ili kulifanikisha hili, na hii inafanya mradi huu uweze, fedha hii iweze kupatikana kwa ajili ya kufanya hili jambo liwezekane, na hii inatupa sisi haki ya kuwa na imani kwamba kwa upande wa jangwa la kusini mwa Sahara basi mambo haya yatafanikiwa ili tuweze kusaidia uwekezaji katika taasisi za umma. Hakuna nchi yoyote hapa kwetu imeweza kufikia umeme 100% kwa watu wote pasipo uwekezaji kutoka kwa umma. Na nadhani ni sababu ya pili inayoniambia kwamba tuna nafasi kubwa ya kufanikiwa. Ya tatu ni kile ambacho nimekisikia kutoka katika wawekezaji na wabia zaidi ya 200 kutoka katika sekta binafsi ambao wapo katika mkutano huu. Ubunifu, teknolojia, modeli za biashara na kuwa tayari kuchukua changamoto na uongozi uliopo katika sekta binafsi, nadhani ni kitu cha muhimu sana katika kufanikiwa kwa ajenda hii. Na niliwaambia jana kwamba lengo la mkutano huu ni kutengeneza mazingira ya kisera na ya kisiasa ambayo yanawezesha sekta binafsi iweze kung'aa na kushamiri. Na hivyo nadhani elementi hizi tatu zinatuleta pamoja katika mkutano huu mkubwa sana wa aina yake ambao unataka kutengeneza fursa, imani na kazi. Nadhani sisi wote tuliopo katika chumba hii, katika mkutano huu, tuna wajibu wa kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Nimefurahishwa uliposema juu ya umuhimu wa kwamba uwe mkutano na utatuzi unaoongozwa na viongozi wa Afrika na Afrika yenyewe. Kesho tutakuwa na viongozi wa Afrika wakituongoza katika hiyo. Daktari Adesina, hebu tuongoze, ni namna gani ni muhimu kwamba lazima Waafrika wenyewe waongoze jambo hili. Hebu tuambie namna gani Benki ya Maendeleo ya Afrika inafanya kazi na viongozi na wakuu wa nchi wa Afrika ili kuhakikisha mradi huu unafanikiwa. Asante sana Zen. Nadhani pia kutoka kwa Raj kama alivyosema, nataka kwanza niseme ninamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali sisi kuwa hapa na yeye kuwa mwenyeji wetu. Na ninawashukuru ninyi nyote kwa kuwa hapa kutoka ulimwengu mzima, ili muhakikishe kwamba Afrika ina umeme wa kujiendesha yenyewe. Mkiangalia maelezo tuliyotoa katika video, huu ni mradi wa msingi sana. Afrika inapoteza 3% mpaka 4% ya GDP yake kwa sababu ya kukosekana kwa umeme. Tuna watu zaidi ya milioni 6 ambao hawana umeme au nishati inayoaminika na ambayo ni nafuu na ambayo wote wanaweza kuifikia.
Access to electricity. Talk less of whether it is reliable and affordable and accessible electricity, as Ajay was mentioning. This is a continent that accounts for 83% of all the 685 million people in the world, and the Deputy Secretary General of the United Nations is here, and we are all driving with UN Secretary General to achieve SDG 7.
Hili ni bara ambalo 83% ya watu bilioni 8 waliopo duniani wanatoka hapa, na hivyo
So our mission here is to say we need everybody.
hili ni lengo la maendeleo namba 7. Tunachotaka kusema katika mkutano ni kwamba tunamhitaji kila mtu, tunahitaji wakuu wa nchi na serikali, tunahitaji sekta binafsi, tunahitaji mabenki ya dunia, tunahitaji asasi za kiraia, wote tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja.
We need the heads of state, and they are going to be here and talk about in a moment. We need the private sector. We need the multilateral development banks. We need the civil society. We need all of us working to do that. You know, we are not just sitting here representing big institutions about money. It's not about us.
Hatukai tu hapa kuwakilisha taasisi hizi kubwa za fedha, sio kuhusu sisi, ni kuhusu wale ambao hawawezi kuwa hapa, ni kuhusu watu wenye biashara ndogo ndogo ambao wanajaribu kuweza kufikia nishati.
It's about those that are not here. It's about those people who are small, medium-sized enterprises that are trying to just simply have access to electricity, small and medium-sized businesses to run our economies.
Biashara hizi ndogo ndogo waweze kuendesha chumi.
That's it.
Hao ndio watu tunaowaongelea hapa, ni watu ambao hawakuweza kufika hapa, na lazima tuweze kusikiliza na kuitikia mahitaji yao ili tuhakikishe kwamba mkutano huu ni mkutano ambao unaongozwa na vitendo thabiti.
It's the people that are not here. And we must listen and hear and feel their needs and make sure that this summit is an action-driven summit. Ajay laid it out very clearly. When he and I started this, We said, look, we can't do Mickey Mouse business.
Tulipoanza jambo hili tulisema hatuwezi tukuwa tunafanya mambo kwa namna ya mazoea.
We can have a situation where Africa doesn't have enough electricity.
Hatuwezi kuwa na hali ambako Afrika haina umeme wa kutosha.
And so we set up this unprecedented partnership to do it, which is called Mission 300.
Kwa hiyo tuliamua kutengeneza ubia huu mkubwa sana ambao tunauita Ajenda 300, na hatuko peke yetu.
And we are not alone. Raj is here. He joined us to do that.
Raj yuko hapa ameungana pamoja na sisi kwenye kufanya hili.
We have UN Secretary General here. Damilola is here from Sustainable Energy for All.
Tuna Umoja wa Mataifa, Daniela yuko hapa kutoka Sustainable Energy for All.
We have the Global Energy Partnership for People and for the Planet.
Tuna Global Energy Partnership, tuna World People for the Planet, tuna watu wa Umoja wa Mataifa.
We have UN Secretary General. We have my dear friends here, President of Islamic Development Bank,
Nina rafiki yangu hapa, rais wa Islamic Development Bank
Jabbar. We have Linji Khan here.
Jabar, tuna Linji Khan hapa.
It's a partnership that will scale, that will transform.
Kwa hiyo huu ni ubia mkubwa sana ambao utakuza na kuleta mageuzi katika upande wa nishati.
So for the heads of state that are going to be here, as you said for your question, what exactly are we going to do?
Kwa viongozi wakuu wa nchi na serikali watakaokuwa hapa, nini tunaenda kufanya?
First and foremost is their countries.
Moja, ni kuhusu nchi zao.
So it's got to be country-led actions that actually shows that they are going to deliver electricity to their people.
Kwa hiyo itakuwa ni mradi ambao unaongozwa na nchi mahususi ili waweze kuleta umeme na nishati kwa watu wao.
And secondly is that being their country, they have to increase the budget from their own fiscal budget to support infrastructure, power generation, power transmission, power distribution.
Cha pili, kwa kuwa hizi ni nchi zao, lazima waweze kuongeza bajeti na kutoka hapo waweze kuangalia miundombinu ya nishati na ya usambazaji wa nishati.
They are the ones that are going to make sure that they feel the last mile connectivity there to make sure that people actually have access to electricity.
Lazima wahakikishe kwamba wanahakikisha kuna muunganiko wa nishati kwenda mpaka maeneo ya chini kabisa.
Ajay was talking about the whole issue of reforms in his comment.
Aje alikuwa anazungumzia kuhusu mageuzi katika hotuba yake.
Yes, the utilities have to be reformed.
Lazima kuwa kuna marekebisho, lazima kuwa kuna kuboresha changamoto za kiufundi ambazo zilizopo.
They have to reduce their technical and financial losses. We have to make sure that we have good independent utilities, procurement systems that are transparent, that are competitive.
Lazima mfumo wa ugavi na ununuzi uwe wa ushindani na wa uwazi zaidi.
We've got to make sure that we're looking at least cost basis of generating and transmitting energy.
Lazima tuwe tuna mfumo sahihi wa gharama ndogo wa kuzalisha nishati.
We've got to make sure, Ajay mentioned the whole issue of regional distribution.
Kuna mchakato mzima hapa wa usambazaji wa umeme kikanda, sio tu kila nchi, lakini pia lazima tuwe tuna mifumo ya usambazaji ya kikanda ambayo inafanya kazi.
It's not just each country, it's regional transmission lines that make sure the regional power pools are working. So those are the kind of things that they have to do.
Haya ni mambo ambayo lazima waweze kuyafanyia kazi.
And two things we are expecting from this particular summit is that the energy compact for each of the countries will be signed.
Cha pili tunachotegemea kutoka katika mkutano huu ni kwamba
We have 13 countries that are going to be part of that, and that will allow us to do 145 million people with access to electricity by 2030.
mradi huu wa nishati utasainiwa au utatiwa sahihi na nchi hizi 12 na tutaweza kufikia kwa mwanzo hapa watu milioni 140.
Secondly, it's the declaration, which is the declaration of the summit, which all the heads of state will sign to show that the time has come for us to deliver on this.
Na sehemu ya pili ni kusema kwamba ni kutoa tamko la mkutano wa viongozi wa nchi za Afrika ambao wanajidhatiti kwamba wataweza kutimiza malengo haya.
So all I'm trying to say is that if you want to deal with a big problem, it's not about the flag of the African Development Bank or the flag of the World Bank or of anybody else.
Kwa kama tunataka kutatua tatizo kubwa, sio kuhusu uwepo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika au Benki ya Dunia au mtu mwingine yeyote.
We have the president of COP here, Obayev here, to tell you the global partnership here.
Tuna rais hapa wa COP Abayev ambaye yuko pamoja na sisi.
It's not about what we plant.
Sio kuhusu kile ambacho tunapanga, ni namna gani tunafanya kazi pamoja.
It's about how we work together. So this is all about working together.
Kwa ni kuhusu kufanya kazi pamoja, kuunganisha mikono yetu na kuleta rasilimali zetu na kuwajibika.
This is all about joining hands. This is all about pooling resources. And this is all about accountability. Because at the end of the day, you asked Raj the question, what's different?
Kwa sababu mwisho wa hili jambo, kama Raja alivyosema, ni swali tofauti.
This is not a talking summit.
Sio tu kwa ajili mkutano huu, sio kwa ajili ya kuzungumza, sio kile ambacho tunachokisema hapa kinacholeta matokeo.
At the end of the day, it's not what we say. We can do megawatts of talk all we want. It's going to be the megawatts of power that we deliver that actually matters. So it's an action-driven summit.
Ni ule umeme katika megawati ambao tunautoa kwa ajili ya kuwafikia watu.
And I want to thank you, all that are here today, for joining us in this to make sure that we can have Africa develop with pride, because you cannot develop in the dark.
Kwa ninawashukuru ninyi nyote kwa kuwa hapa na kwa kukubali kushirikiana na sisi hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba Afrika inaendelea, kwa sababu hatuna uwezo wa kuendelea tukiwa gizani, na sasa tumejizatiti kwa Afrika kuweza kutatua tatizo hili, na nadhani kwa pamoja
And we are determined it's time for Africa to solve this particular issue. Together, we can do exactly that.
Thank you so much, Dr.
tunaweza kufanya hili.
Adesina. Ajay, as Dr. Adesina said, talk is cheap, right? This is an action-driven summit. What do you think are the sort of ideal outcomes over the next 2 days?
Na huu ni mkutano ambao tunalenga kupata matokeo. Unadhani ni matokeo gani tutayapata katika siku mbili zijazo kadi tutakavyokamilisha
What do you want to happen from this time tomorrow or by end of business tomorrow?
I mean, I can just summarize a lot of that.
mkutano wetu siku ya kesho? Nataka kuhitimisha kwamba tunaweza kuwa na maazimio haya, tunaweza tukarejea kwenye nchi zetu, lakini tunachohitaji kufanya ni kuhakikisha awamu ijayo kwa nchi zetu hizi kuhakikisha kwamba makubaliano haya yanatekelezwa, kwa
We're going to get these declarations, we're going to get the compacts from these countries, but what we need to do is the next phase of countries that have to have their energy compacts done. We need them to be finalized over the coming days, because this is only the first 12. This is not, the idea is not to exclude anybody else.
sababu haya sio maoni ambayo yanamjumuisha kila mtu, ni maazimio yanayotekelezwa kwa awamu.
It's just it's phased. There's only so much we can do of geospatial mapping, financial calculations, policy change. We got to do it in some phases.
Tunatakiwa kuwa na mabadiliko ya kisera kwa awamu tofauti.
The second piece is that there are a lot of people here from other multilateral development banks.
Lakini jambo la pili ni kwamba watu wengi wapo hapa wamezungumzia kuhusu benki mbalimbali za kimataifa, lakini pia benki za kimaendeleo pamoja na benki za kibiashara ziko hapa.
We talked about the Islamic Development Bank and AIIB, but there's also development banks and others, commercial banks here, who will get a chance today to listen to these compacts and make Kusikiliza kuhusu mpango huu na kuhakikisha tunakuwa na maazimio na kuwasilisha hoja zetu kwamba kwa nini hii ni fursa muhimu kwetu, kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na mtandao mzuri kwa ajili ya nishati, kuweza kuleta nishati kama ajenda yetu, na hilo ndio wazo wetu muhimu.
Tutakuwa na nafasi ya Sure that they can go back to their clients and represent with accuracy why this is an opportunity that should not be missed. That's the second. The energizing of the network, so to say, has got to happen. No puns intended, or energy or network. That's the idea. And then the third part we've got to get here is that the private sector has got to get the faith and trust that this is real and serious.
Lakini jambo jingine ni kwamba je, sekta binafsi itaweza kuaminika na kuweza kuamini kwamba hili ni jambo la muhimu?
So let me just add one thought to that. The World Bank is going to be putting somewhere between $30 to $40 billion to work in this effort over the coming years.
Benki ya Dunia itaweza kuleta dola kadhaa kwa ajili ya mradi huu kwa miaka kadhaa ijayo.
And the idea of putting so much of our IDA money, we had a very good IDA replenishment, which is part of this exercise.
Lakini hoja ya kuwa na nishati, mpango wa nishati wa pamoja ni sehemu ya zoezi hili, lakini kutakuwa na fedha nyingi zitakazotumika na kuhakikisha kwamba na kuwezesha kwamba mabadiliko haya ya kisera yanatekelezwa na serikali, na hivyo ndivyo tutakavyoweza kupata matokeo mazuri.
But the idea of putting so much of our money to work here is also to enable and make sure that these policy reforms that have been committed by governments actually get there. We will pay for results. We're not going to put the money up front and say, we trust that you will get the policy reforms made.
Tutatakiwa kulipia matokeo mazuri yatakayokuwa yanatolewa.
We're going to give you the money to enable you to create the headroom that you need as a country to make that policy reform happen.
Tutakupa fedha ili kukuwezesha kutekeleza jambo fulani kama nchi inavyohitaji na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mabadiliko ya kisera.
And it's the same idea of working with the IMF to enable the RST dollars to be available to these countries to create the fiscal headroom.
Lakini pia IMF anaweza akasaidia kuziendeleza nchi hizi kwenye masuala ya kifedha.
This is putting our money where our mouth is. And I would say that's going to be a very critical part of what has to happen over these coming 2 days.
Tunawekeza fedha zetu kwenye mambo ambayo yanatija na yatakayotuletea faida. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili ndiyo mambo tutakayoyaangazia zaidi.
Then for a second, you've got to step back from all this and think about why are we doing this?
Tunajaribu kuangalia kwa nini tunafanya haya, la sivyo yote haya yatapotea.
Because otherwise we're going to get caught with the aspect of the tyranny of the small idea here, of this compact and that compact.
Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunabadilisha mawazo haya na kuwa halisia.
The real reason we're doing all this is because we have a demographic boom on this continent.
Yote tunayofanya haya ni kwa sababu tuna idadi kubwa ya vijana, ya watu wengi wanaokuja baadaye, na watu hao na vijana hao wanahitaji ajira, na jukumu la muhimu sio tu kuwaondoa kwenye umaskini bali kujielekeza kwenye utu wao.
Young people are coming of age and they want a job. A job is not just a ticket out of poverty, it is a ticket into dignity. And a job is a state of mind. Your poverty is not just a state of being, it destroys your mind.
Ni umaskini wetu ni uwezo wako mdogo wa kufikiri, na tunatakiwa kufikiria kuhusu ajira, na ili tuweze kutengeneza ajira nyingi tunahitaji umeme, na ukiwa na umeme unapata nguvu ya kutekeleza unachokifanya katika masuala ya elimu, afya, masuala ya kidigitali.
And that's what jobs do for people. You cannot have jobs without electricity. Electricity is a human right. It gives you energy to do what you need for education, healthcare, skilling, enabling of jobs, digitization. When people talk about digitizing Africa, one of the things we're planning to do during this exercise is to put cell phone towers into all the locations where we put up distributed solar energy or connect to satellites.
Tunaongelea kuhusu ujenzi wa mifumo ya kidigitali ya Afrika, lakini tunahitaji simu katika maeneo mbalimbali. Yote haya yanahitaji nishati.
Starlink, for example, can enable a lot to happen with digital connectivity.
Kwa mfano Starlink anaongelea kuhusu satellite, lakini yote haya yanahitaji umeme.
If we can connect 300 million people over the coming years, not just to electricity, but also to digital access, we can transform Africa's potential for jobs for young people over the coming decade.
Kama tunaweza kuwaunganisha watu milioni 300 kwa miaka ijayo, sio tu kwa masuala ya umeme, lakini pia kwa masuala ya kidigitali, na hivyo tutaweza kubadilisha Afrika na kizazi kijacho.
That's what we are here for. The idea of these 2 days is to excite everybody in this audience of that vision and make sure they can trust that we are putting our money where our mouth is, and this is not empty talk.
Na hoja ya muhimu kwa mkutano huu wa siku mbili ni kuhakikisha kwamba tunajielekeza kwenye maono hayo au kwenye dira hiyo, sio kwamba tunatakiwa tu kuwekeza fedha kwa
That's the real objective of these.
Yeah.
mipango hii yenye maneno matupu, tunatakiwa kuyatekeleza.
Yeah, I think that's such an important point to underscore, that this is not just about power in and of itself.
Asante, na hiyo ni hoja ya muhimu sana. Sio tu swala la kuwa na nishati, tunatakiwa kuhakikisha kwamba nishati hizi zinaleta tija kwa maeneo mbalimbali, hasa kwa ajili ya ukuaji wa uchumi na uzalishaji wa ajira.
There's obviously a trickle-down effect when it comes to improving electricity access for 300 million people, especially when it comes to economic growth and job creation. Dr. Adesina, when it comes to the private sector, these projects need to be bankable, right?
Dr. Adesina, naomba nikuulize kwenye sekta binafsi kwamba tunahitaji fedha kutoka kwenye benki na kuwepo na tija kutokana na uwekezaji huu.
There has to be a return on investment. Just give us a sense of what the private sector is looking to get out of this when it comes to getting a return.
Je, sekta binafsi inatarajia kunufaika na nini kuhusiana na miradi hii?
Thank you very much.
Asante sana.
I think here at this summit, we have a lot of CEOs, we have a lot of developers, project developers that are here, a lot of financial institutions that are here.
Hapa kuna maofisa watendaji wakuu, kuna waandaji wa miradi wengi, kuna taasisi za kifedha ziko hapa.
Because to actually achieve what we want to do requires more than public sector money, it requires a lot of private sector.
Kwa hiyo tunachotaka kufanikisha kile tunachokifanya ni kuhakikisha ili sekta ya fedha iweze kufanikiwa, tunahitaji sekta binafsi.
So whether you're investing in private sector that are actually doing mini grids, which is going to, they're going to be very critical for us to get access to those in the underserved areas.
Kama utaweza kuwekeza katika sekta binafsi kwenye miradi ya gridi mbalimbali, tunahitaji kuyafikia maeneo ambayo bado hajafikiwa katika huduma.
So a lot of work in the mini grids and also in terms of the solar PV systems and all of those things pay as you go.
Kwa hiyo tunatarajiwa kuwekeza kwenye umeme wa jua.
The private sector do most of those areas. But the challenges facing the private sector, first and foremost, includes first the regulatory environment again.
Ni maeneo ambayo yanahitaji sana huduma hii. Kwa jambo la kwanza na la muhimu ni kwamba tunahitaji kuwa na mazingira ya usimamizi na udhibiti, kuhakikisha kwamba kama kuna kuwa na mifumo ya manunuzi, basi mifumo hii ya manunuzi lazima iwe ya gharama Ndogo na iwe ya wazi zaidi na iwe ya ushindani.
How do you make sure that if you are doing a procurement system, that that procurement system for your least cost energy supply system or expansion system is transparent? That it is competitive. And second is that the cost of capital.
Lakini jambo la pili ni kwamba gharama na mtaji tukiangalia kwamba gharama za mtaji ni kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine zote za dunia.
If you take a look at Africa today, the cost of capital is probably 3 to 4 times higher than other parts of the world. So the upfront capital cost of doing that is quite a lot. And so here is an area where we can play, and we are already playing, all of us, a big role.
Kunakuwa na gharama kubwa ya kuyafanya haya, na hapa ndipo ambapo tunaweza tukachangia nguvu zetu, na sisi kwa pamoja tumekuwa tukilifanyia kazi.
So take, for example, the whole issue of concessional financing.
Kwa mfano fedha hizi za miradi za mikopo nafuu
Ajay was mentioning, or you mentioned, the case of the IDA 21 replenishment, and Ajay, congratulations on that. Great job by you and all of your teams for that.
Raja, na kupongeza kuhusu hilo pamoja na timu yako kwa kulifikia hilo.
We have also the African Development Fund 17 replenishment that is coming up that we are trying to raise $25 billion.
Tunakuwepo na mfuko, tuna mfuko pia wa maendeleo ya Afrika. Tunajaribu kuangalia dola milioni 5 kwa ajili ya kutuwezesha kufanya mambo mengi zaidi, lakini pia tunatakiwa kuangalia kupunguza hasara nyingi kwenye uwekezaji.
That will be concessional financing to be able to do a lot more. But beyond that, you also have to look at how do you reduce the risk facing many of the private sector. So whether you're using partial risk guarantees or partial credit guarantees to buy down the risk and so on, which we do tremendously well.
Kwa mfano, kuna mikopo na dhamana ambavyo vyote vinatusaidia kusimamia yote hayo.
All of us do that very, very well. We have the instruments to do that.
Kuna hati za kisheria na mikataba ya kutuwezesha hayo, lakini jambo la muhimu, tunafanya haya kwa ajili ya nani?
But coming back to the issue of who are we doing this for, you can invest in grid system that gets into rural areas.
Unaweza ukawekeza kwenye mifumo ya gridi na napongeza Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan
First and foremost, let me thank and congratulate Tanzania and Her Excellency President Suluhu Samia. This country where we are in, they have grid access to all 100% of their villages in this country.
wamehakisha kwamba wameshafikisha 100% ya vijiji vyote Tanzania vimefikiwa na umeme, na hayo ni mafanikio makubwa.
That's remarkable for a country. And so at the end of the day, that last mile connectivity is important.
Na hapo mwishoni, na jambo la muhimu ni kwamba muunganiko, kuunganisha vijiji na huduma za umeme ni jambo la muhimu.
And so Russia, the Rockefeller Foundations, all the other partners need to have also access to grants, because the grants is what you use.
Kwa tunatakiwa kuhakikisha kwamba sasa tuwawezeshe makampuni haya kupata ruzuku.
You have your tariff structure. This is your cost reflective tariff, and you have also the mandated tariff that governments have to do.
Tunatakiwa kuhakikisha kwamba kuna tozo, kuna makato na hayo yote yanaweza kafanyika katika nchi nyingi, na hilo linaweza likajumuishwa katika yale tunayojaribu kuyafanya.
But somebody has to buy down that cost. And a lot of the time, that can only be done by grant support for many of the countries, and that's included in what we are trying to do. And finally, when it comes to the issue of private sector, it's just the bankability of the projects.
Na mwishoni, tunapoongelea swala la sekta binafsi, ni kuhakikisha kwamba miradi hii tunayoibuni inavutia mabenki.
Where are the bankable projects? We at African Development Bank, we support the NEPAD infrastructure development project.
Tumekuwa tukisaidia miradi ya miundombinu ya NEPAD, lakini pia tuna Africa 50 na nimekuwa mwenye mjumbe kwenye bodi ya Africa 50, Rockefeller Foundation na mashirika yote hayo wamekuwa wakisaidia kuandaa miradi inayoweza kuvutia benki kufadhili.
We also have Africa 50. I happen to chair the board of Africa 50, doing a tremendous job in developing the bankable projects. Rockefeller Foundation, Sustainable Energy for All, all of them, they help in developing bankable projects. We have to have the bankable projects. And the last thing I would say about this is all the private sector work that's going on in the energy sector today in Africa will depend on three critical things.
Na jambo la mwisho kabisa ambalo nataka kusema kwamba shughuli zote za sekta binafsi zinazojielekeza kwenye sekta ya nishati zinategemea kwenye mambo makuu mawili.
One, are the tariffs reflective of the cost?
La kwanza, je,
So in other words, you must have transparent, cost-reflective tariffs so they can actually get their money.
gharama za umeme zinaakisi gharama za usambazaji wa umeme na ili waweze kurejesha fedha zao.
The second thing that we have to do is to make sure that the access to capital for those private sector is not just short-term.
Lakini jambo la pili, kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mitaji kwa sekta binafsi isiwe ya muda mfupi.
They need long-term, low-interest capital to be able to do it.
Wanahitaji mitaji ya muda mrefu ikiwa na riba ndogo ili waweze kufanya hiyo.
And finally, because of the connectivity issue via mini grids, which a lot of Sustainable Energy for All and everybody is doing at ourselves and World Bank, we have to make sure that we support these new IPPs, the independent power producers, to have access to capital to do the mini grids and the
Na jambo jingine ni muunganiko wa umeme kwa kupitia gridi ndogo, na sisi pamoja na Benki ya Dunia tunataka kuhakikisha kwamba kusaidia hawa wazalishaji binafsi wa umeme waweze kupata mitaji kwa ajili ya gridi ndogo na ambazo zinahitaji mitaji, na tutaweza kumsikiliza kaka yangu Mark Breta kuhusu mpango huo.
microgrids that are required to do that. We have ISC here, and you'll be hearing from my brother, Mark Trajal, later on about a panel about how we are doing this. We need the private sector, but we know that we can do a lot.
Tunahitaji sekta binafsi, lakini sote tunafahamu kwamba tunaweza tukafanya zaidi.
And last thing, Ajay mentioned IMF, and I'm looking for the IMF Deputy Managing Director.
Lakini jambo jingine la mwisho ni kwamba niwahi kuzungumza na naibu mkurugenzi wa bajeti wa IMF.
It's not here. We as multilateral development banks, led by the African Development Bank and Inter-American Development Bank, and with support of UN Secretary General and DSG Amina Mohammed, have worked with IMF on the special drawing rights.
Tumekuwa na benki nyingi za kimataifa, tuna benki nyingi kati ya Afrika na Marekani ambazo kwa kushirikiana na Amina Mohamed tumefanya kazi pia na IMF katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na haki maalumu kwa benki za kimataifa kuhakikisha kwamba tunaongeza uwezo kwa mara 8 zaidi, kwa tuweze kutoa mitaji ya riba ndogo kwa muda mrefu kuweza kuisaidia sekta binafsi.
Those special drawing rights, we as multilateral development banks can leverage those things by up to 8 times. So a $20 billion allocation will become $160 billion that we can provide low interest, long-term financing to support and buy down the risk facing the private sector. So I think all I'm trying to say is that the private sector is critical, but they need government to do the right thing.
Nachoweza kusema ni kwamba sekta binafsi ni ya muhimu, inahitaji kuwezeshwa kupunguza hasara na kuwa na mifumo
They need us to buy down their risk, and they need certainty of the policy environment to bring in the capital investments.
Thank you so much, Dr.
mizuri ya kisera kuweza kupata mitaji kwa ajili ya miradi yao.
Adesina. So, Raj, let me bring you in. Obviously, Dr. Adesina talked about the importance of the private sector, but he also talked about the importance of grants as well.
Dr. Sina ameongelea kuhusu sekta binafsi na kuhusu ruzuku na kuhusu ninyi Rockefeller Foundation.
Give us a sense from you at the Rockefeller Foundation, how important philanthropic capital is to To de-risk investment and actually catalyze
Ni kwa Mitaji hii ya kibinadamu inaweza kuchochea ushiriki wa sekta
great involvement from the private sector?
Well, maybe I'll answer that question from the perspective of the Global Energy Alliance for People and Planet, which is actually a collaborative philanthropic effort of which the Rockefeller Foundation is one part, but the Hazel Search Fund, the IKEA Foundation, the Children's Investment Fund, MasterCard, Gates, are all collaborating to say, let's try to work together.
binafsi. Labda nitaanza swali hili katika muktadha wa kimataifa wa masuala ya nishati. Kuna kuwepo na jitihada za pamoja na Rockefeller Foundation ni miongoni mwa makampuni hayo. Kuna mifuko kwa ajili ya uwekezaji kwa watoto na makundi mbalimbali.
The reason that's important is because if we're being honest, I think we have to recognize that there is not nearly enough philanthropic capital to matter at all.
Tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja. Jambo ambalo linaelezea umuhimu wa hili ni kwamba tunatakiwa kutambua kwamba hakuna mitaji ya kutosha ya kibinadamu kwa ajili.
The only reason philanthropy should even be a part of this is if we can move quickly, if we can take unique risks that others can't take, and if we can do it in a collaborative way.
Jambo la muhimu kuhusu hili ni kwamba kama tunaweza tukasonga mbele kwa haraka, kama tunaweza tukakabiliana na hasara zilizopo, na kama tunaweza kufanya kwa ushirikiano.
And so, since Ajay and Akin made their announcement in May between GEAPP and the Rockefeller Foundation, we've already committed out, I think, $65 million.
Lakini kwa vile Ajay na Ken wako hapa, kati ya wao na Rockefeller Foundation tumeshatoa dola milioni 65, ingawa sio fedha nyingi, lakini zinawezesha kusaidia katika kufanya mambo kwa haraka, kushirikiana na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Not a lot of money relative to the needs here, but being able to move quickly in specific ways that are responsive to the team at the World Bank, to the team at the African Development Bank, and most importantly to the countries themselves, just helps move quickly on things.
Hasa la muhimu zaidi ni nchi zenyewe kuweza kujitokeza ili tuweze kusonga kwa haraka.
And my plea or request to other philanthropic partners, I think 8 to 10 major philanthropies are represented at this summit, is please join us.
Lakini ombi langu ni kwa washirika wengi ni kwamba katika mkutano huu kuna mashirika kama 8 au 10, tunaweza tukashirikiana pamoja katika kutekeleza makubaliano na mipango ambayo itasainiwa kesho, na kwa ajili ya kuwa na timu za pamoja za kuyatekeleza hayo, na tutaweza kuwa mafanikio kama tutashirikiana.
Join us to get behind the ideas and the initiatives and the compacts that the leaders are signing tomorrow and that Ajay and Akin and their teams have been advocating for. We can really only be successful if we are willing to work together. And let me just say two other quick things. Everyone has to behave and operate differently for this project to work.
Kila mmoja anatakiwa kujielekeza na kuwa na nidhamu katika kuyatekeleza haya.
So the World Bank team, the African Development Bank team have had to be and have been open and collaborative and willing to try to do things in a different way in order to allow in the private sector and private philanthropy, and for that we are very grateful.
Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika wanatakiwa kuwa wazi na kuwa tayari kujaribu kufanya mambo kwa njia tofauti na mpya ili kuweza kuruhusu sekta binafsi na kampuni binafsi kuweza kufanya haya.
The countries themselves are doing something differently by issuing these compacts, signing them at a head of state level, and then committing to creating these country platforms where, as this project is implemented, countries can get feedback directly from philanthropic and private commercial partners in the course of implementation.
Nchi zenyewe zimekuwa zikifanya tofauti, kusaini mikataba hii katika ngazi ya wakuu wa nchi na kutengeneza majukwaa ili kuhakikisha kwamba maazimio haya yanapotekelezwa inatoa nafasi kwa washirika mbalimbali wa kibinadamu kuweza kuyaamini.
These are different ways of working that are difficult to implement across the board, and I think we in the philanthropic sector have to recognize that everyone's doing something that's different and hard and important because what's at stake is the future of Africa's economy, a future for Africa's young people, and a future for the stability of our world.
Ni ngumu kuyatekeleza haya katika maeneo tofauti, lakini ni jambo la muhimu kwetu sisi kutambua kwamba tunafanya kazi mambo haya tofauti, lakini katika mazingira magumu. Lakini jambo la muhimu ni kujielekeza katika ukuaji wa uchumi wa Afrika, ukuaji wa uchumi wa vijana, na ambao ndio Afrika ya baadaye, na kuweza kuwa
And we too have to behave differently to be productive partners here.
Raj, thank you so much.
na ushirikiano wenye tija. Asante sana.
So Ajay, you heard Raj talk about the importance of philanthropic capital, especially when it comes to taking risks that the private sector can't.
Ajay, umemsikiliza Rajiv akiongelea kuhusu mitaji hasa katika kuchukua kujitosa kwenye masuala ya utafutaji wa mitaji ambayo ni kuhakikisha kwamba ajenda hii ya 300 inaweza kutekelezeka.
But obviously there isn't nearly enough philanthropic capital that's actually going to be able to ensure that Mission 300 achieves its goals. Just explain to us, and you guys have all touched on this already, how important the cross-sector collaboration is, right?
Ni jambo gani la muhimu kuhusiana na ushirikiano wa sekta tofauti, sekta binafsi, serikali, mashirika mbalimbali kama
From the private sector to government to organizations like the Rockefeller Foundation?
Look, I mean, if you step back from all of this, the only way development gets done, the only way jobs get created.
Rockefeller Foundation? Labda tunahitaji kuhakikisha kwamba maendeleo yanaanza na ajira zinatekeleza.
And what is development? It's not a school or a railway or a road. That's just the work.
Je, tujaribu kuangalia kwamba
It's the means to an end. The real end is to give people the dignity of the ability to earn and be constructive and productive in society.
matokeo mazuri ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na serikali na jamii iliyo nzuri zaidi.
That's what we're all here for. The only way that works is with three things.
Kuna mambo muhimu ni kwamba jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na msingi bora wa kuhakikisha mambo yanafanikiwa.
So just bear with me for a minute. The first vertical is the basic foundations of enabling things to work. That's what governments do best. That's what the public part of banks like the African Development Bank and banks like the World Bank do well.
Kwa upande wa sekta binafsi, Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki Kuu ya Dunia, aidha na mimi tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kuzisaidia nchi kutengeneza miundo ya msingi.
IBRD, IDA in our case, we work with governments to help create the basic infrastructure. Then the second vertical is how do you then convert that into two things?
Lakini jambo la muhimu ni kuhakikisha swala hilo linafanikiwa.
One is better governance, and the second is regulatory policies and rules that enable the third vertical, which is the private sector, to become the job-generating engine.
La kwanza ni kuwa na utawala bora, lakini la pili ni kuwa na sera na kanuni za usimamizi na udhibiti kuwezesha sekta binafsi kutengeneza ajira.
80% of jobs in the world are created with small and medium enterprises and small shareholder farmers, not from large companies.
Ajira nyingi sasa hivi zinatengenezwa na kampuni ndogo na za kati, lakini sio kampuni kubwa.
They need to be able to be built for success, and that requires the right regulatory environment, but also the right access to capital.
Kwa hizi kampuni ndogo na za kati zinatakiwa kuwezeshwa, na hili linahitaji kuwa na mazingira ya udhibiti na usimamizi ili kuwezesha ni pamoja na uzalishaji wa maarifa na utawala bora.
Those are the three verticals: the public, the knowledge and governance, and then the private. Here's the issue. For them to work well, you need to have access to capital, both priced but also concessional.
Ili haya yote yaweze kufanya vizuri, tunatakiwa kutoa nafasi ya upatikanaji wa wa mitaji na serikali haziwezi kutoa mitaji hiyo, na hiyo imekuwa ni changamoto kwa wote, na mitaji hiyo haiko kwenye benki za kimataifa.
There is not enough of that in government coffers. Their fiscal challenges are obvious to all. There is not enough of that in the multilateral banks. There's not enough of that in philanthropies. There is the only solution is involving the private sector in this game.
Na suluhisho la muhimu ni kuhusisha sekta binafsi, kwa sababu ni mitaji yao, ni ubunifu wao, ni teknolojia yao, vyote hivyo vitawezesha haya kutekelezeka.
It's their capital, their ingenuity, their technology, and their driven people who will help make this happen. So we are kind of in this together, and we have to find a way for the development banks and governments to work with the foundations and the private sector.
Tunahitaji kushirikiana kwa pamoja. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba Benki ya Dunia na serikali kushirikiana na mashirika haya ya kibinadamu kuweza kuziwezesha sekta binafsi.
That is the interlocking nature of what we're trying to get done. We have access to some concessional capital. IDA, which just had a very successful sort of replenishment, about 30% of IDA goes concessional or grant, as in basically no repayment, no interest.
Tumeweza kuwa na mitaji yenye riba nafuu, lakini 30% ya mikopo hii ya fedha hizo zinaenda kama ruzuku.
The rest of it goes concessional. So we have access, but so does Rockefeller and so do many other foundations.
Lakini jambo jingine ni kuwa na mikopo yenye riba ndogo au riba nafuu.
Our request is, bring your shoulder to the wheel.
Lakini pia jambo la muhimu ni kuangalia mashirika kama Rockefeller Foundation.
Don't just talk about it. Come here and play. And Raj needs to be thanked by all of us for his foundation and his team being willing to step up.
Tunatakiwa tufike na kujitokeza mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba taasisi hizi na watu hawa wawe tayari kushirikiana.
He called me up 4 days after the spring meeting. So I'll take a minute of your time.
Alinipigia kabla ya mkutano ule wa Spring.
I had asked my colleagues, and Anna is sitting there, she runs our operations. I asked her, how many people has the World Bank connected to electricity in the past decade?
Kuna mwenzangu yuko pale ambaye anashughulika na masuala ya operation.
And I got a number of 100 million.
Nilimuuliza ni watu gani wangapi wamenufaika na miradi yetu.
And I asked her, so what do you want to do by 2030? And so she went away with a look of shock on her face, then came back and said, how about 200 million?
Unataka kufanya nini mwaka 2030? Alikuja akaniambia hili ndilo tunataka kufanya.
And I said, that's interesting. How about a little more?
Nikamwambia hili ni jambo la muhimu.
And she came back with 250. Now, 250 out of 600 in Africa was an exciting number.
Akaniambia kwamba tulenge malengo ya 2050, na hii ni idadi kubwa na tuliweza kuzungumza na Rockefeller Foundation kwamba sasa 300 kufikia watu milioni 300 ni takwimu au ni tarakimu nzuri zaidi.
Then Our team shows up, and we talked, and he said, I'm in for 50. And I said, now 300 is a real number. Now we announced it, and both of us sat like deers in the headlight, saying, how the heck are we going to get this done? And then Raj shows up.
Na Rajib alishirikishwa na siku 4 kabla ya tangazo hilo, nikawaeleza na mpango huu na tuone namna gani mashirika ya kibinadamu yatatoa fedha na mimi nitatoa fedha kwa ajili ya huduma za kibinadamu.
And he shows up and says, 4 days after the announcement, I have a plan for you. And here's how I can help. And here's how I can bring philanthropic money to the table. You bring your capital, our team brings this, I'll bring philanthropic money. Honestly, if Raj had not been the catalyst that day, we would have had an even more difficult time to take this forward.
Kama
So thank you, Raj.
tungekuwa na wakati mgumu sana kama Raj asingeweza kujitolea kwenye mpango huu.
Thank you very much. And I'm saying all this not just to thank one foundation.
Asante. Baada ya nasema haya yote, sio tu kwamba nataka niwashukuru Rockefeller Foundation.
I'm saying all this to explain we're kind of all in it together.
Tunahitaji wote kwa pamoja tufanye kazi pamoja.
It's not about one of us. It's not about the other one. We're kind of in it together if we're going to make a difference to jobs for young people, and therefore to take advantage of this demographic boom that is Africa's availability today.
Tunaweza tukaanza na mtu mmoja, lakini mtu huyo anaweza akachochea mawazo hayo kwa watu wengine na kutengeneza ajira nyingi kwa vijana, ili wingi huu wa vijana kwa Afrika isiwe ni tatizo.
But also, if we don't take advantage of it, this is going to be a real challenge for African leadership in the coming 2 decades.
Kama hatuwezi kunufaika na fursa hii ya wingi wa watu, itakuwa ni changamoto kubwa kwa viongozi wa Afrika kwenye mwongo mmoja ujao.
So now's the time to do something about it.
Yeah, this idea that we're all in it together is an important one and a great one to end on, because the trust and the confidence between the public and private sector is going to be key to Mission 300 success.
Na wazo hili ni la muhimu sana na tungependa tulihitimishe na imani na kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
So Dr.
Hii ndio kutakuwa msingi wa mafanikio haya, na nataka utoe maoni yako
Adesina, with that note, I just want to get you to make some closing remarks for the audience.
Thank you very much, Senator.
ya mwisho. Asante sana Zenasha.
I just wanted to address one issue that we haven't discussed, which is part of the agenda, which is access to clean cooking for women.
Nilitaka kulieleza swala moja ambalo hatujalijadili hadi sasa, ambalo ni sehemu ya ajenda yetu, ni upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa wanawake.
Today we have 1.2 billion women in Africa without access to clean cooking.
Sasa hivi tuna bilioni 1.5 ya wanawake Afrika hawana nishati safi ya kupikia.
And we lose 300,000 kids every single year that their mothers carry on their back because of lack of access to clean cooking, because of the secondary effect of smoke.
Wanawake hawa wanatembea na watoto na wamekuwa wakipata,
We lose 300,000 women also every year. Why should anybody have to die just for trying to cook a decent meal that is taken for granted in other parts of the world?
tunapoteza wanawake milioni 3,000 kila mwaka kwa sababu ya ukosefu wa nishati safi ya kupikia, na hilo hatukubaliani nalo.
That is not acceptable. In good conscience, we just can't do that. And that's why a big part of what we're trying to do is to make sure that women in Africa can cook decently without having to have smoke, without their kids having to die because of that.
Nchi nyingi zinaweza zikaboresha hili. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tunajaribu kuhakikisha kwamba wanawake ndani ya Afrika wanapikia katika mazingira salama bila kuwa na moshi, na watoto wao hawalazimiki kufa kwa sababu ya mazingira machafu ya kupikia.
And we had President Suluhu Samia here.
Tunaye Rais Samia Suluhu Hassan, amekuwa kinara mkubwa kimataifa.
She's playing an incredible global leadership. She showed up for us in Paris together with President Macron. And we had a summit, I mean, a meeting together with International Energy Agency.
Tulikutana naye Paris, alikutana na Rais Macron. Tulikutana pamoja na taasisi ya nyuklia kimataifa kwamba tunahitaji kupata dola milioni 4 kwa mwaka kwa ajili ya nishati safi, na sisi tuna bilioni 2 kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi ya nishati safi.
And we said we needed to raise $4 billion a year. It's all it's going to take, $4 billion a year. And we at African Development Bank committed to $2 billion towards that. So we have to make sure that we give access to, because it causes deforestation. It causes loss of biodiversity. It's about life.
A lot of time we talk about energy transition, COP29, President, you are here.
Na hii ni kuhusu maisha yetu, ni kuhusu tunaepusha kukatwa kwa miti.
It's not just about energy transition.
Rais, si kuhusu tu mabadiliko ya nishati.
Already for women in Africa, they are transitioning life just to be able to cook.
Wanawake wengi Afrika wamekuwa na mabadiliko mengi kwa ajili ya kuwawezesha kupika.
And so it's all about dignity as far as I am concerned.
Hapa tunaongelea kuhusu utu wao.
Africa must develop with dignity, with pride.
Afrika tunatakiwa kuendelea kwa kuzingatia utu, kwa kuwezesha wanawake kupata suluhisho bora ya nishati safi ya kupikia.
Its women, its population must have access to clean cooking solution. And I want to commend once again President of Tanzania for having a national strategy.
Napenda kumpongeza Rais wa Tanzania kuwa na mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia.
You will see in all of the compacts as you join us that all these countries have committed to being able to have.
Nchi zote Tanzania inatakiwa kuahidi kwamba kutakuwepo na nishati safi ya kupikia 2030.
Tanzania commits to 100% access to clean cooking solutions by 2030. Nigeria committed to that. Ghana is committed to that. So let's make sure that this aspect is done.
Nigeria inaahidi hivyo na Ghana inaahidi hivyo, na hiyo tutaweza kufanikiwa.
And just to close,
Kwa ajili ya kuhitimisha, tafadhali, Raj ameongelea yote ya muhimu.
please, Raj said it all. The three of us are simply representing the hope and aspiration of the continent.
Sisi sote hapa watatu tunawakilisha matumaini na matarajio ya bara letu.
Join us from bilaterals, from multilaterals, from private sector, from civil society.
Unganeni nasi kwenye kampuni binafsi, pande mbalimbali za nchi, ili tuweze kufanya haya kwa pamoja.
Join us from foundations to be able to do this. And the numbers that Ajay was talking about, how we got to 300 million, and your point about this is not the first time we are having a summit was different.
Na takwimu ambazo Ajay amekuwa akiongelea kwamba tulianza na milioni 200, milioni 250 hadi milioni 300.
These 300 million, we have a clear path of exactly how it is going to happen.
Hawa watu hawa milioni 300 tunayo mwelekeo wa wazi na bayana kabisa kuona ni kitu kitatokea hapo baadaye.
And so the issue here is making sure that we hold ourselves accountable.
Ni kuhakikisha kwamba sisi sote tunawajibika na sote tunakuwa kwenye mfumo huo wa uwajibikaji katika mpango huu ambapo kila nchi itatakiwa kuwa na mfumo wa tathmini na ufuatiliaji, kuwa na viashiria vya mafanikio ya nishati kwa ajili ya kupima mafanikio ya nchi katika kutekeleza mpango huo.
We also built in that accountability system into the compact, where in each of the countries we will have monitoring and evaluation. We also have the Africa Energy Regulatory Index that will allow us to be able to measure the progress that countries are making. So this is all about accountability, about transparency, about delivery, and also letting Africa develop with pride.
Ni swala la uwajibikaji, uwazi, utekelezaji na kuhakikisha kwamba Afrika inaendelea.
You talk about jobs, Ajay talked about jobs, and Ajay is correct.
Umeongelea kuhusu ajira na Ajay yuko sahihi.
But I want to say one thing about migration, because I watch that a lot, and GSG, you are here.
Kuhusu uhamiaji, ningependa niliongelea hili.
And I'm very, very passionate about that particular issue.
DSG uko hapa, ninaguswa sana na swala hili la uhamiaji.
When we say Africans are migrating, look, even insects migrate.
Kwa nini tunaongelea kwamba Afrika kuna wahamiaji? Hata wadudu wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanahama kutoka kwenye eneo lenye giza kwenda kwenye mwanga.
They move from where there's darkness to where there's light. And so if you want to tackle migration, make sure that Africa has 100% access to electricity.
Kwa tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunapotaka kuhakikisha kwamba Afrika ina uhakika wa umeme kwa 100%, tunatakiwa kutekeleza sera zetu
We do what Ajay says. They create jobs, we industrialize, we add value to everything that we have. So this summit that you are here from around the world to be, it's about how we unleash, unlock, propel Africa's potential to be able to be what it is.
kwa kutengeneza ajira bora, kwa kuchochea ukuaji na uwezo wa Afrika kuweza kuwa kama inavyoweza kuwa.
Not what it is, what it can be. And I'm sure that with power, Africa will more than be what it can be in the world and be a competitive and prosperous continent.
Nadhani na nina uhakika kwamba nishati kwa Afrika itaiwezesha Afrika kuwa na bara lenye mafanikio.
Thank you for joining us on that mission. Thank you very much.
Asante sana kwa kuungana nasi katika ajenda hii ya 300. Asante sana.
Thank you so much, Dr. Adesina. Can we just give each of the panelists one last round of applause as we end this section?
Asante sana Dr. Adesina. Naomba tuwapigie makofi wanajopo wote kwa mawasilisho yao na majadiliano yenye tija.
Thank you.
Asante sana.
Oui, capturons ce moment mémorable avec une photo de groupe.
Kinachofuata ni picha ya pamoja.